Leo nataka kuongea kuhusu habari ya laana. Laana ni nini? What is a curse? Laana ni nini? Nilipokuwa naangalia tafsiri ya neno laana katika kamusi, laana maana yake ni bahati mbaya kwanza, hiyo ni laana, bahati mbaya. Na tafsiri yake ya pili ni kwamba ni maneno yaliyoongelewa mabaya kuhusu maisha yako, maneno mabaya yaliyoongelewa kuhusu maisha yako. Na tafsiri nyingine ni kwamba laana ni mapigo ya uchungu ambayo inaondoa furaha ndani ya maisha yako. Na tafsiri nyingine ya laana ni maneno fulani ama maapizo fulani yaliyotamkwa kinyume chako ama yaliyotamkwa na watu kinyume chako. Unaweza kuwa aidha haya maneno imetamkwa kwako kama wewe, ama imetamkwa na mtu mwingine lakini kukuelekea wewe, ama umeitamka wewe mwenyewe. Yote inaweza ikasababisha laana maishani mwako. Na pia laana inaweza ikashika vitu vyako, mfano kitu kama shamba, watoto, masomo na mambo kama hayo. Sasa vitu vile vinavyokuhusu maishani pia huwa vinaweza vikashikwa na laana ama vinaweza vikapata laana. Maana yake ni nini ninaposema vitu vinavyokuhusu maishani pia vinaweza vikashika laana? Kwa sababu laana ni kitu ambacho huwa hakifanyi kazi isipokuwa kimepata mahali pa kutua. Sasa kikiwa kimepata mahali pa kutua, hapo sasa ndipo kinaanza kufanya kazi rasmi. Sasa laana ni mambo yanayozunguka katika hewa, lakini yanatafuta mahali pa kutua. Ikipata mahali pa kutua hapo sasa, hapo ndio tunasema sasa laana sasa iko kazi ama inaonekana. Pengine nisome andiko moja hapa ili liwe kama msingi. Tunaposoma kitabu cha Mithali 26 kubwa mstari mdogo wa pili, tuone maandiko matakatifu yanasemaje. Mithali 26 kubwa mstari mdogo wa pili unasema, kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpati mtu. Sasa unaposikia neno laana ama unaposikia kitu ambacho kinaitwa laana, mpaka iwe na sababu ambayo inafanya kitu hiki kikupige ama kitu hiki kije maishani mwako. Ndio sababu hilo andiko la Mithali 26:2 limesema laana isiyo na sababu haimpati mtu, ama laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Sasa kwa asilimia kubwa utaona laana nyingi zilizoko katika maisha ya wanadamu kuna sababu ambayo ilisababisha zije maishani mwao. Sababu laana haiji isipokuwa kuna sababu. Sasa ukiona kuna kitu ambacho kinaitwa laana katika maisha ya mwanadamu, ujue kuna sababu. Kuna sababu. Ndio sababu unaambiwa laana isiyo na sababu haimpati mtu. Sasa kwa tafsiri hiyo ambayo nilikuwa naweka msingi kuhusu habari ya laana, katika kipindi hiki nitakuwa ninakuja na hili fundisho la laana katika vipengele tofauti tofauti. Nitaguza katika vipengele vingi sana. Nitaanza na vipengele vya familia, nitaanza na vipengele, nitasema pia kuhusu habari ya vipengele vya maneno, nitafanya mpaka niingie katika hata shughuli tunazoshughulika nazo kila siku, hata maisha haya tunayoishi, hata watu ambao tunashirikiana nao, na tutaangalia kuhusu habari ya laana. Maandiko matakatifu yalisema nini kuhusu laana katika sehemu tofauti, katika environment tofauti ambazo tunashughulika nazo kama sisi wanadamu. Ni kwa sababu tume